Na tunaendelea na semina yetu ya mfungo wa siku 40 ambayo tuko kwenye wiki ya 7 na tunaingia katika sehemu ya pili ya somo la wiki, falsafa ya kukomboa wakati. Labda kwa muhtasari tu kwa wale ambao ama mlikuwepo jana ama hamkuwepo, lakini kwa kukumbuka, tulianza na tafsiri ya misamiati ya maneno tuliyosoma kwenye maandiko yanayoongoza ujumbe. Tulijifunza maana ya wakati, maana ya kukomboa, maana ya kukosa hekima, maana ya kuwa na hekima. Na ilikuwa ndio swali la kwanza na nayo ndio majibu ya swali la kwanza. Lakini pia tuliingia katika thamani ya muda kwa binadamu na mbele za Mungu. Tulijifunza mambo makubwa matatu. La kwanza, binadamu tunathamini muda kwa kigezo cha mafanikio ya ulimwengu huu. Lakini la pili tukajifunza Mungu anathamini muda kwa idadi ya watu wanaookolewa duniani. Na pointi ya tatu ambayo tulijifunza ni kuhusu vyote viwili, mafanikio ya kidunia na watu kuokolewa. Mtazamo wa Mungu ukoje? Kwa sababu kulikuwa na utata wa kufikiri labda tunafanya kimoja tunaacha kingine. Tukajifunza kwamba tunafanya vyote, lakini kipaumbele ni nini? Yesu amesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine nayo mtazidishiwa. Kwa hiyo na siri ya mafanikio iko hapo, kutoa kipaumbele kwa ufalme wa Mungu. Kama Mungu kipaumbele chake ni watu kuokolewa, tukatoa kipaumbele kwa eneo hilo, maana yake uhakika wa kufanikiwa katika mahitaji mengine ni ahadi ya Mungu kutimiza anaposema mtazidishiwa. Najua binadamu akiahidi inabidi ufikiri mara mbili mara tatu, ndio maana kunakuwa na mikataba ili kusije kutokea kubadilika kwa kauli. Lakini Mungu akisema katika neno lake, hilo neno ndivyo lilivyo. Kama ukichukua wajibu wako ukatimiza sehemu yako, Mungu ni mwaminifu kwa neno lake. Na usipoona kwamba tumefanikiwa, tatizo sio Mungu, tatizo ni kwetu. Na ndio maana tunachukua muda huo wa kujifunza kupata ufahamu ambao ni sahihi, na tunapofanya tujue kwamba matokeo yake ni nini. Mungu ni Mungu wa motisha. Yaani ukiangalia kimsingi anaposema utapata thawabu, ukiangalia thawabu katika maana yake halisi si kitu ambacho tunastahili, lakini Mungu ni wa motisha. Kwa hiyo unakuta kwa sababu unataka thawabu, basi unawajibika. Na ndivyo ilivyo hata kwa sisi. Kama kitu hakina motisha, basi watu hawakipi kipaumbele kwa sababu wanataka motisha. Mungu ni wa kwanza Kwa motisha. Kwa hiyo ukimpa Mungu kipaumbele kwenye eneo lake, yeye ni mwaminifu na wa haki na atafanya kama alivyoahidi. Sasa sehemu ya pili ya somo la leo, nataka tuanze na hapo. Tunataka kuangalia hasara ya kutokukomboa wakati duniani. Hasara na athari za kutokukomboa wakati tulionao duniani. Ili tupate kuzijua hizo hasara na uzito wake, tuanze kwanza na sababu kuu tatu za kubakizwa au kubakishwa duniani baada ya kuokoka. Kwa nini baada ya kuokoka tusiondoke duniani? Kwa sababu umezaliwa mbinguni, umezaliwa mara pili kiroho, duniani unatafuta nini tena? Inatakiwa baada ya kuokoka unaondoka. Kwa nini tunabakizwa au kubakishwa? Kiswahili hapo ni changamoto. Kubakizwa au kubakishwa. Na kila mtu anaweza kuwa na la kwake, kama sitatusaidia baadaye. Ziko sababu kuu tatu. Ukizijua hizo, tukienda kwenye hasara ya kutokukomboa wakati, itakusaidia kuona uzito wake. Sababu ya kwanza, kwa nini tunaachwa duniani baada ya kuokoka? Sababu ya kwanza ni kuzaa matunda ya kudumu. Kuzaa matunda ya kudumu au ya dumuyo. Katika Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo au muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa hiyo kwanza ukumbuke na uzingatie kuokoka kwako, kutubu, kumpokea Yesu. Ni Yesu aliyekuchagua wewe, sio wewe uliyemchagua Yesu. Kwa nini? Kwa sababu taarifa ya wokovu imekufuata wewe, hukuitafuta. Tumeelewana hapo? Ulipokuja umeikuta, imekuwepo, hata kama ulichelewa kuipokea, lakini umefuatwa Si kama tunavyofanya mikakati hapa ya kuleta watu kwa Yesu, kualika, unaona? Yaani kupitia sisi Yesu anajipatia matunda. Kwa hiyo ni yeye anayetuchagua sisi. Sisi hatumchagui Yesu, ila tunampokea. Tumeelewana hapo? Kuchagua na kupokea ni vitu viwili tofauti. Tumechaguliwa sisi, tukaitikia, tukakubali, tukapokea huko kuchaguliwa na Yesu. Anaeleza sababu ametuchagua ili tukazae matunda, na matunda yanayodumu. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini umeokoka na bado uko duniani. Kwa kutokujua sababu hii na uzito wake, wengi tumeendelea kuishi kama kabla ya kuokoka kimtazamo. Maana yake nini? Tunaishi kwa sababu tumezaliwa kimwili na tumeingia katika mifumo ya kuishi kijamii kama ambavyo tumeikuta tulivyokuja duniani kwa mara ya kwanza. Tunaendelea na taratibu hizo za kawaida za kuishi. Tunasahau kwamba siku unapompa Yesu Kristo maisha yako, unapompokea, umeanza upya maisha mapya tofauti na ya awali. Na kwa sababu ya kutokujua hilo, tunaishi kwa mtindo ule ule ambao tumekuwa tukiishi kabla ya kuokoka. Hatuzai matunda. Na kutokuzaa matunda kuna athari zake. Tuko pamoja? Narudia tena, sababu ya kwanza kwa nini tunabaki duniani baada ya kuokoka ni kwa sababu Yesu anataka tuzae matunda. Na ukiangalia, ukiendelea kusoma maandiko, anasema kila tawi lisilozaa ndani ya Kristo hufanya nini? Huondolewa. Lakini kila tawi lizaalo husafishwa ili lizidi kuzaa. Sasa kule kusafishwa ni kukatwa, kuwa pruned, kukatwa. Uzae usizae utakatwa, ila aina ya kukatwa kuna tofautiana. Usipozaa unakatwa kama tawi, hufai kwenye mti. Ukizaa unakatwa vile vitawi ambavyo havizai ili libaki tawi linalozaa. Sasa kama ni mkasi unapita, wala utapata maumivu. Kwa namna moja au nyingine utapata maumivu, lakini maumivu yale ni kwa faida ya yule ambaye ni mkulima na wewe ukiwa ni tawi kwenye mti. Maana hapo Yesu ametumia mfano wa Sisi ni matawi, yeye ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Tunaelewana hapa? Hili si fundisho la nadharia, ni fundisho elekezi. Kwamba uko hapa bado kama umeokoka katika ile maana yake halisi, haupo kwa kuishi kwa maslahi yako kama ilivyokuwa kabla ya kuokoka. Tayari wewe ni tawi ambalo linapaswa kuzaa matunda ya kudumu. Neno hili kudumu, tukichukua tu mfano wa kama tunaalika watu waje kwa Yesu na wanakuja kwa Yesu, maana yake lazima tufuatilie watu hao kuhakikisha kwamba wanasimama katika imani kwa huyo Yesu ambaye tumewaleta kwake. Ni wajibu wa kufuatilia na kuhakikisha kwamba wanasimama katika imani katika Kristo, sio wanaingia na kutoka, sio wanaingia na kurudi nyuma. Changamoto kubwa iliyopo kati ya kuleta watu kwa Yesu na kufanya watu kudumu kwa Yesu, hii ya pili ni changamoto kubwa zaidi. Walio wengi wanakuja kwa Yesu lakini hawadumu. Na sisi ni wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba wanadumu. Ndiyo, kila mtu anatakiwa ahusike kwa utashi wake, kwa shauku na kiu yake. Lakini kumbuka, swala la kumpokea Yesu limetafsiriwa kama mtoto anayezaliwa akiwa mchanga asiyeelewa kitu. Ukichukua mfano wa mtoto wa kawaida anapozaliwa, alafu baada ya kulia, alafu anamwambia mamake, "Mama, shikamo." Mama sasa akamkimbia huyo mtoto kwa sababu ndio kwanza amezaliwa, alafu anasalimia shikamo. Wewe unasemaje hapo? Si kawaida, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu bado ni mchanga, hatarajiwi kuwa na lugha sahihi ya kuwasiliana katika umri ule. Hata kiroho ni hivyo hivyo. Huwezi kumtarajia mtu aliyekata shauri hapa Jumapili aje kwenye baraza mwenyewe kwa hiari yake, alafu aingie kwenye mfumo wa mahudhurio ya kikanisa. Hawezi, kwa sababu bado ni mchanga. Ndiyo maana ya ufuatiliaji. Anaweza kuwa ni mtu mzima mwenye elimu, mwenye nafasi yake, lakini kama amezaliwa mara ya pili, kwa muda huo ni mtoto mchanga, anahitaji malezi. Sasa sisi huwa tunashindwa kuwalea watoto wachanga kwa sababu tunawachukulia kuwa ni watu wazima, na tunatumia lugha ngumu wasioielewa, au tunawalazimisha kwa mambo ambayo hawaoni wao umuhimu, kwa sababu bado ni wachanga, hawajapata ufahamu na uzito wa uamuzi waliofanya. Kwa hiyo kufanya matunda ya dumu Kuna kazi ya ziada ya kufanya ambayo inahitaji ushirikiano na inahitaji uamuzi na kujua kwamba ni wajibu. Nimetumia hiyo kuelezea sababu ya kwanza kwa nini tunabaki duniani baada ya kuokoka, ili tuzae matunda na matunda ya kudumu. Sababu ya pili ya kubakishwa duniani baada ya kuokoka ni kuzaa sana. Kuzaa sana. Ya kwanza, kuzaa matunda yanayodumu. Lakini ya pili, kuzaa sana. Yohana 15:7-8 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mzaavyo sana. Unaweza kuzaa mtu mmoja na akadumu, lakini hutakiwi kuridhika na huyo mtu mmoja aliyezaliwa na anadumu. Unatarajiwa uzae sana. Katika familia za kawaida na hasa za Kiafrika, huo utamaduni wa kuzaa sana sio mgeni. Yaani katika makabila mengine mwanamume anapooa anasema nataka nimalize mayai yote. Imeandikwa tukaijaze nchi. Kwa hiyo tuzae sana. Sasa kuzaa sana ni kutengeneza binadamu wapya wanaowaleta duniani. Kazi kubwa ni kuwalea hao unaowazaa kwa wingi. Maana yake wajibu wa kuzaa sana unaambatana na kulea pia. Sio unazaa alafu unatelekeza. Na sisi pia tunatarajiwa kuzaa sana. Tofauti ya uzazi wa kimwili na uzazi wa kiroho ni kwamba uzazi wa kiroho yuko mzazi mwenyewe original ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ndiye anayetusaidia kuwajibika kuzaa sana. Tukiwa na ushirika mzuri wa karibu na Roho Mtakatifu ndani yetu, tutazaa sana. Na anayezaa sana ni Roho Mtakatifu kupitia sisi. Ila sisi tunachofanya ni kule kuwa tayari kuwajibika, kutumika, kama ni kushuhudia, kama ni kufundisha, kama ni kuombea, kama yoyote sehemu ambayo kila mtu anakuwa anahusika inayomlenga mtu aliyekuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza. Anatakiwa huyo mtu toka anakuja kwa Yesu apitie kwenye mikono mingi kutokana na mahitaji ya kiroho aliyo nayo, na lazima sisi tuhusike Kuhakikisha kwamba tunazaa sana, tunaleta watu wengi kwa Yesu. Unaposikia nikisema maono yetu ni kuleta angalau watu milioni 1 kwa Yesu. Hiyo kuleta watu milioni 1 kwa Yesu inaonekana ni idadi kubwa ya watu. Lakini kigezo gani kinatumika kusema milioni 1 kwa Yesu? Jana tulijifunza kwamba Mungu hutaka watu wote waokolewe. Yaani wokovu wa Yesu Kristo ni kwa kila mtu aliyeko duniani. Tuko zaidi ya bilioni 7 dunia nzima. Lakini watu waliozaliwa mara ya pili katika maana yake halisi, acha kuwa mtu wa dini ya Kikristo, lakini mtu kuzaliwa mara ya pili inawezekana sasa hivi inasadikiwa kama milioni 600 hivi. Yaani kwa lugha nyingine hatujafika hata bilioni 1 kati ya bilioni 7. Na uwezekano wa watu kuja kwa Yesu ni mkubwa kwa sababu mavuno ni mengi, ila watendakazi ndio hakuna. Kwa hiyo tunaposema tunataka kuleta watu milioni 1 kwa Yesu, kwanza ni mapenzi ya Mungu. Hata kusema hao milioni ni kidogo, lakini tunasema milioni kwa maana kama akija milioni tuna uwezo wa kuwafanya wadumu katika imani, watadumu, watasimama. Ndio maana tumekuwa tukiweka maboresho ya mifumo, mafunzo, chuo, kuhakikisha kwamba mtu akiokoka anaingia katika mafunzo ya imani, na kuna mtaala ambao akianza ataendelea mpaka akitaka kuwa kiongozi, ataendelea kusoma mpaka awe mtumishi, awe mtendaji, kama ambavyo ameletwa na watendaji wengine. Kuzaa sana. Mapenzi ya Mungu ni watu wote waokolewe. Tukiweka juhudi ya kuleta watu wengi kwa Yesu, kama kuna lugha ambayo inamfanya Mungu asikie vizuri ni kusikia mzigo huo kwamba tunataka watu wengi waje kwa Yesu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu 100%. Na ndio maana hatutakiwi kutumia muda mwingi kwa watu fulani kwa kuzungukia watu wale wale. Tunatakiwa kuwafikia wengi ambao hawajafikiwa kuliko wanaofikiwa lakini hawafanyi uamuzi. Tumeelewana hapo? Yaani uweze kuendelea kumshuhudia mtu yule yule ya jana, je, kesho na kesho kutwa, mtu yule. Ni kutafuta watu walio tayari, na wako wengi. Wako wengi. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hiyo ni sababu ya pili kwa nini tunabakishwa duniani ili tuzae sana. Sababu ya tatu ni kuishi kwa mapenzi ya Kristo. Kuyaishi mapenzi ya Kristo. Hapa Paulo anatupa ushuhuda wake binafsi ambao unatusaidia kujipambanua na sisi kwamba inatupasa kuwa kama yeye. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 26.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka 26 imeandikwa, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nami tena. Hapa anajieleza Mtume Paulo kwa Wafilipi kwamba kuishi kwake ni Kristo, kuyafanya mapenzi ya Kristo. Hana kazi nyingine ya maana anayoithamini duniani zaidi ya kuyaishi mapenzi ya Kristo. Sasa hii inajumuisha maisha ya utauwa, maisha ya utakaso. Yote hayo ni kuyaishi mapenzi ya Kristo, kwa sababu ili uweze kuzaa matunda ya kudumu na pili uweze kuzaa sana, lazima wewe uwe ni mnyonyeshaji wa maziwa yasiyogoshiwa. Tunaelewana? Uwe ni mnyonyeshaji wa maziwa yasiyotiwa maji. Yaani uwe na ushuhuda unaoonyesha tabia za uungu, ili wale ambao wamekuja katika imani wakikutazama wao wanamuona Kristo kwako, wanavutwa na Kristo kwako. Ndio kuyaishi mapenzi ya Kristo. Kwa sababu unaweza ukawa unaleta watu kwa Yesu, lakini unawafanya wawe wana wa jehanamu mara mbili kwa sababu ya tabia mbovu. Sijui kama tunaelewana hapo. Ehe. Swala sio kuambia watu habari za Yesu, swala ni kuishi maisha ya tabia ya uungu kwa matendo. Ndio tumezungumzia jana swala la badiliko la kitabia. Ni muhimu sana, kwa sababu wasioamini wenye dhambi sio wajinga, hata kama hawajaokoka. Wanajua sana mtu akisema nimeokoka anatakiwa aweje. Yaani watahesabu hata ukikanyaga sisimizi umekosea wokovu, umeua kiumbe badala ya kutunza kiumbe. Sijui mnanielewa hapo eh? Wana matarajio makubwa kuliko sisi wenyewe. Ndio maana ushuhuda wa maisha yetu una 80%. 80% ni ushuhuda wa maisha yetu. Watu wakizaliwa wapate kudumu. 80%. 20% ni yale maneno tunayowaeleza, ni zile huduma tunazowafanyia, kuwaombea. Unaweza ukamwombea mtu akatoka pepo, alafu wewe mwenyewe tabia yako ni ya kipepo. Umenielewa hapo? Sasa anashangaa, huyu alikuwa ananiombea, sasa mbona yeye ana tabia kama ya pepo vile vile?
Anachanganyikiwa kwa sababu tu ya kutokuyaishi maisha ya Kristo. Kwa hiyo hapo, hizo ni sababu tatu nilizozungumzia za kwa nini tunabakishwa duniani baada ya kuokoka. Sasa twende kwenye hasara na athari za kupoteza muda. Ujumbe wetu mkubwa ni falsafa ya kukomboa wakati. Twende kwenye hasara na athari za kupoteza muda. Kitu cha kwanza ambacho nakitanguliza kabla sijaenda kwenye aina ya hasara, cha kwanza ninachokupa kama tahadhari au angalizo, muda na fursa vina ukomo. Narudia tena, muda na fursa vina ukomo. Na ninaposema vina ukomo, sio kwamba wenyewe vina ukomo. Sisi ndio tuna ukomo katika huo muda na fursa. Yesu alisema katika Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Yohana 9 mstari wa 4 anasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Umepata picha hapo? Anasema imetupasa, imetulazimu. Ni Yesu anasema kuzifanya kazi za yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Sasa hapa hazungumzi siku kama siku, anazungumza fursa katika muda tulionao sisi. Kuna wakati fursa zipo, lakini kuna wakati wa ukomo kwa hizo fursa kwetu. Sasa hapa ni kila mtu binafsi. Kila mtu binafsi ana ukomo wake. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia swala la hasara za kupoteza muda. Paulo kwa Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 29 mpaka 31. Wakorinto wa kwanza 7 29 mpaka 31 anasema hivi: lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio sio mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Haya maneno kwa mujibu wa somo la kukomboa wakati, maana yake tunatakiwa kuwa na uwiano wa maisha tunayoishi. Anaposema Walio na wake wawe kama hawana, haina maana kwamba wawatelekeze hao wake. Anachozungumzia muda, kipaumbele kisiwe kwa mke. Muda wewe na mke, kipaumbele kiwe kuleta watu kwa Yesu. Na ndiyo maana nimekuwa nikitumia muda wakati nafundisha masuala ya ndoa na familia, kwamba faida ya ndoa sio wanandoa kuishi vizuri katika familia. Faida ya ndoa ni ndoa ile kama taasisi kumtumikia Kristo. Umeelewa hapo? Kwa sababu vyovyote vile ambavyo mnataka kuvifanya vina ukomo. Vyovyote mtakavyofanya kuna ukomo wake. Popote pale ulipo, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni shughuli fulani, iwe ni huduma fulani, kuna ukomo wake. Sasa utafanya nini ukifikia ule ukomo kama hukuweza kubalance mapenzi ya Kristo pamoja na hicho? Kuna watu wanawaza, mimi ngoja nikifikisha miaka ya kustaafu ndo nitaingia katika kumtumikia Kristo. Wengine wanacheka. Sasa wewe unangoja umestaafu, rafiki yangu, nguvu zote umepeleka kwa Kaisari, huku mwishoni mwishoni ndio unakuja kwa Kristo. Sijui kama unajisikia vizuri. Inatakiwa wakati huo huo katika nafasi hiyo hiyo kubalance. Sijui unanielewa hapo? Kwamba walio na kazi kama hawana kazi, wanaotumia ulimwengu kama hawautumii sana, maana yake ni kwamba wanajua hii ni ya muda, ina ukomo, acha nifanye hiki ambacho hakina ukomo na kina thawabu. Yaani useme kwamba nikifika wakati fulani, mimi nikimaliza shule ndio nitafikiria habari za Yesu. Haya, ukamaliza shule, nikipata kazi ndio nitafikiria habari za Yesu. Kapata kazi, nikistaafu ndio nitafikiria. Unaona, anasogeza tu. Huko ni kupoteza nini? Muda. Sasa hapa nakuja kwenye mfano halisi wa Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Unaona, anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwanza, muda ni kama bidhaa ya ajabu. Muda huwezi kuuhifadhi. Umeelewa hapo? Huwezi kuuhifadhi. Muda huwezi kuushikilia. Unasikia? Wala huwezi kuuhuisha, kuuongeza, wala huwezi kuuazima, wala huwezi kuukopesha. Ila unaweza ama kuutumia ama kuupoteza. Unaweza ama kuutumia ama kuupoteza, lakini huwezi kuuhifadhi, huwezi kuukopesha, huwezi kuushikilia, huwezi kuuazima, huwezi kuukopesha. Yaani Ni bidhaa ya ajabu. Sasa anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Maana yake wakati wa kumtumikia Mungu ni wakati uliopo sasa, ukiwa na fursa na nguvu ya kutumika. Sasa hapa nizungumza na vijana ambao mna visingizio vingi. Yesu Kristo alianza kutumika alipofikisha miaka 30 na akamaliza kazi akiwa na miaka 33 na nusu. Wangapi wana umri kati ya miaka 30 mpaka 33 na nusu? Nyosha mikono. Nyosha mikono. Naona? Mbona mnanyosha kiujanja ujanja hivi? Sasa kama uko chini ya hapo nitakueleza sasa. Maana kama uko juu ya hapo pia ukumbuke kwamba Yesu Kristo alitumika akiwa kijana. Hakusubiri awe mzee wa miaka 70 au 60. Miaka 30. Haya, Paulo wakati anatokewa na Yesu Kristo alikuwa na miaka 34 na akaingia katika utumishi wa Kristo, akauawa akiwa na miaka 62. Ndio alichinjwa kwa msumeno. Alikuwa na miaka 34. Yaani umri wa Paulo na wa Yesu alipokuwa duniani ulitofautiana miezi 6. Haya, Timotheo ambaye ametajwa mara nyingi aliokoka akiwa na miaka 18 na akaingia kwenye utumishi. Alimaliza maisha yake akiwa na miaka 79. Timotheo hana, wakati anaondoka duniani alikuwa hawezi kujutia. Kati ya vitu vilivyonifanya mimi, na ninaita hiyo ni neema ya Mungu, baada ya kumpokea Yesu Kristo nikiwa kijana, nilipokuwa nasoma Biblia, nilipofika kwenye maandiko haya yalinihamasisha nikaweka nadhiri kwamba nitamtumikia Mungu katika ujana wangu, ili nitakapofika kwenye uzee, kama nitafikia uzee, nisijute kwamba sikutumia ujana wangu kwa Kristo. Na nilitekeleza nadhiri hiyo mpaka leo. Nina shauku ya kuendelea kutumika kwa sababu nitakayoitaja baadaye, lakini sasa sina majuto katika vitu ambavyo dhamiri yangu ni safi mbele za Mungu na ninafarijika.
Sina mahali ambapo nasema Mungu nisamehe, sikukutumikia. Ninaweza kuomba msamaha kwamba huenda sikufanya vizuri kama ilivyotakiwa nifanye. Hilo ni swala jingine. Lakini kwamba sijafanya haipo. Na kati ya vitu nilivyomtafuta Mungu ili nipate hakika nisiingie tu kichwa kichwa, ilikuwa ni kumtumikia. Je, nilimwambia wakati nilipokwenda kwenye kufunga siku 30, mojawapo ya maswali magumu niliyokwenda kumuuliza Yesu ilikuwa, je, unataka nikutumikie full time, yani moja kwa moja, au unataka nikutumikie half time? Sijui kama half time inaeleweka. Yaani huku ninafanya shughuli zangu, huku nakutumikia, au nataka nikutumikie kupitia shughuli nitakazo zifanya. Kati ya hayo matatu. Umeelewa? Nilitaka kuwa na hakika. Na hiyo ilikuwa ni kutokana na mafundisho niliyokuwa nimeyapokea wakati huo nimeokoka. Kukuta kuna hiyo misemo ya kumtumikia Mungu 100% na kumtumikia Mungu huku unafanya shughuli zingine, na kumtumikia Mungu kupitia matunda ya shughuli zingine. Kwa hiyo nikaenda kwa mtazamo huo nikitaka Mungu anataka nifanye nini. Majibu niliyoyapata yalinifungua, kwa sababu niligundua kwamba hata huo mtazamo wa kufikiri kwamba kumtumikia 100% na 50% hakuna kitu cha namna hiyo. Ni kwamba toka unapompokea Yesu Kristo, kinachofuata ni utumishi. Sasa utumishi huo unaweza ukajumuisha vitu kadha wa kadha vya kufanya utumishi uwe endelevu na usiwe mtumishi tegemezi. Kwa sababu kuna watumishi tegemezi. Kama jamani, nimeitwa kumtumikia Mungu, kwa hiyo nitumeni, nigharimieni. Ni kweli ni haki, lakini Paulo alifungua kanisa la Korinto, alipotaka kuchangisha pesa wakamtimua. Kulikuwa na washirika wakorofi wakamtimua, na akaenda akajipanga upya kurudi Korinto. Kwa maana gani? Kwamba ni kama wangelikuwa wanamwambia kwamba kwa sisi ndio tumekuita, wewe umeitwa na Yesu, huyo Yesu aliyekuita atajua utaishije. Sasa tujakuita. Walokole kabisa, tena kwenye ngazi za uongozi, sio tu Wakristo wachanga. Hayo mazingira hayajabadilika hata leo. Umeelewa hapo? Na sasa inapofika kwenye habari za utoaji, kuna kibarua kikubwa sana hapo. Na by the way, niwaambie tu kwamba nilifarijika sana Jumapili ya juzi kwa mapokezi mlioyafanya kwa ajili yangu ambayo sikuyatarajia. Sikujua kwamba napendwa kiasi hicho kabisa. Mlimshangaza mpaka mzungu wa watu. Mzungu akawa anauliza, what's going on? Mchungaji Badundwa upo? Hajaja. Upo? Alikuulizaje? Ehe, ukamwambiaje?
Asante. Alishangaa akiwa anataka kupata tafasiri ni jambo gani limetokea. Kwa hiyo nilimweleza ukweli kwamba Baba Askofu hakuwepo kwa muda mrefu kidogo, na haya ndiyo matokeo ya maombi, na wamefarijika kumuona tena madhabahuni baada ya muda kupita.
Naam. Hiyo habari imeenda mpaka Canada. Sasa mimi nina neema hiyo, lakini si watumishi wote wana neema hiyo. Sisi tunaelewana eh? Si watumishi wote wana neema hiyo. Kwa hiyo turudi kwenye point, kwa sababu muda wangu umefikia ukomo kwa kueleza hizi point. Hawa akina Yesu, akina Paulo, akina Timoteo walitumika wakiwa vijana. Lakini Paulo alichapa kazi, anasema sikuwa tegemezi kwenu, nilifanya kazi kwa mikono yangu na nikaitegemeza huduma na wote niliokuwa nao. Sikuwahi kuwa tegemezi wala kuomba chakula kwa mtu. Paulo wasema usiku na mchana nilichapa kazi ya mikono. Alafu anasema usiku na mchana nilihubiri kwa machozi. Alafu imeandikwa Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Sasa huyu aliwezaje kuyafanya haya yote na akafanikisha? Hilo ni somo la kesho. Lakini pointi kubwa ni hiyo kwamba kuacha kutumia fursa za muda mapema ni hasara. Unaposema nitakapomaliza, nitakapofikia hatua fulani, nitakapokuwa hivi ndio nitafanya hivi, unapoteza muda, ni hasara. Huwezi kuurudisha ule muda, huwezi kuushikilia ule muda. Kama hujautumia umeupoteza. Namba mbili, yani hasara ya pili, kuachwa wakati wa unyakuo. Kuachwa wakati wa unyakuo. Luka 17:26 mpaka 30 na 34 mpaka 36 kwa Luka hiyo hiyo 17. Nitaanza na Luka 17:26 mpaka 30. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alioingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Sasa mstari wa 34 mpaka 36 anasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kwa nini kuachwa na kwa nini kutwaliwa? Maana yake ama huyu anayeachwa Hajamwamini Yesu Kristo, au alimwamini Yesu Kristo lakini hakumtumikia. Tumeelewana mpaka hapo? Akaishi maisha. Nilianza kuzungumza mwanzoni kwamba tunapookoka tunaanza maisha upya duniani, au ni ndege au ni majini. Maana vitu vya hapa kuna vituko vingi sana hapa. Haya, sasa mnasikia hiyo? Ni ili usikilize kule juu, usinisikilize mimi, upoteze point. Ni muhimu sana hii, inakuhusu sana. Hasara ya pili ni kuachwa. Tafsiri ninayoipata mimi hapa, maanake watu hawa wengi wao walikuwa na imani moja, lakini mmoja haishi kwa imani hiyo kwa matendo, na mwingine alikuwa mwaminifu kwa matendo. Hawa kama walikuwa wako kitanda kimoja, maana yake ni usiku. Si unajua sasa hivi sisi ni usiku, kuna wakati ndio ni asubuhi. Dunia jinsi ilivyokaa. Unyakuo ukifanyika utafanyika dunia nzima. Mahali pengine itakuwa ni usiku, mahali pengine itakuwa ni mchana. Na kwenye mchana watu wako kwenye shughuli zao kama kawaida. Na mifano iliyoelezwa hapo ni kwamba watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida na anasa zao kama kawaida. Siku ya kunyakuliwa inawajia ghafla. Aliye tayari anatwaliwa, asiye tayari anaachwa. Hiyo hasara ya pili. Je, unapenda kupata hasara hiyo? Sasa kama huipendi hiyo hasara, zingatia kule juu tulikozungumzia matumizi ya muda wako. Kwa sababu kuachwa, huyu si kwamba ameamua kwamba mimi sitaki kunyakuliwa. Maana yake ni kwamba anasema wengi watataka lakini watashindwa. Kutaka ni jambo jingine na kutekeleza ni jambo jingine. Sababu ya tatu na ya mwisho, kukosa thawabu na kunusurika na moto. Kukosa thawabu. Kuna kuachwa wakati wa unyakuo, lakini kuna wengine watanyakuliwa lakini hawatapata thawabu. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 15 anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni yule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya kila mtu, kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Yaani ameponea chupu chupu, kanyakuliwa, lakini hatapata thawabu.
Kwa hiyo kuna ambao hatanyakuliwa kabisa na kuna watakaonyakuliwa, lakini atapata uzima wa milele ambao ni kwa wote, lakini hatapata thawabu ya utumishi kwa sababu hakutumika. Alitunza tu wokovu, mimi sitaki kwenda motoni, basi. Mambo mengine tunaachia kina Askofu Gamanywa na kwa ambao washughulike. Basi kweli utakwenda mbinguni, lakini kama hukutumika utapata hasara. Sasa afadhali hasara ya duniani, lakini hasara ya mbinguni ila watu wengine hawajali bwana, wanasema si nishafika kule bwana, wote ni mbali kabisa. Kwamba kwanza ile kuingia tu peke yangu mimi yanitosha. Sasa ujue kwamba hayo ni maisha ya milele, sio maisha ya msimu. Tufanye kazi kwa bidii tupate thawabu. Hiyo fursa tumepewa. Lakini tusipofanya kazi kwa bidii ya kuleta watu kwa Yesu, ambayo Mungu anataka watu wote waokolewe, tutapata hasara. Ya kwanza, unaweza kuachwa. Ya pili, unaweza ukanyakuliwa lakini ukakosa thawabu. Na kukosa thawabu ni hasara, kunaitwa ni hasara, ingawa ni mbinguni. Yaani huwa nasemaga hivi kwamba kuna watu wengine mbinguni watakaa Mwanarumango. Kwa mimi sijawahi kufika Mwanarumango, lakini najua tu ni mbali Mwanarumango. Zamani tulikuwa tunasema kukaa Tandale, lakini Tandale siku hizi ishabadilika. Yaani kule ambako panaonekana pako chini ukilinganisha na Masaki, ukilinganisha na Oysterbay. Yaani kuna watu wengine mbinguni watakaa wanamuona Yesu kwa mbali, yule kule, yule kule. Tumeketi mkono wake wa kuume, lakini mkono wake wa kuume una umbali, umekaa. Sasa mimi nilisema kwamba jamani, mimi nimepania kwamba najua kina Petro na Paulo wametutangulia, lakini mimi nataka tubanane nao pale pale kwa Yesu, kukaa karibu na Yesu. Lakini ni kutegemea na bidii ya hapa duniani.